Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utaikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga, ambapo kuelekea katika mchezo huu tayari kuna baadhi ya matukio ambayo yameanza kujionyesha, na matukio hayo ni kuhusiana na Simba kugoma udhamini wa GSM, ambapo siku ya leo tumeweza kushuhudia kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Pablo Franco Martini aliweza kuondoka katika chumba cha habari, ambapo chumba hicho sehemu ambayo Pablo alikuwa anaenda kukaa, basi kulikuwa na bango ambapo bango hilo linaonyesha wadhamini wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo ndani ya mabango hayo kuna logo ya GSM, ambapo afisa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Chiko aliweza kuambatana na kocha na baadhi ya maafisa wengine, lakini mara baada ya kukuta logo ya GSM wakaweza kuondoka na kufanya press. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Simba akafanya press kupitia Simba App, na kwa upande mwingine ameelezea hali ya mchezo, kikosi kimejiandaa, kwa hiyo watu waandae mkao wa Simba kushinda, kwa sababu Simba wanataka kwenda kuchukua pointi ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga, na kocha amekiri kwamba mchezo utakuwa mgumu. Tuachane na hayo, turudi kwa kile ambacho kimeweza kujiri mara baada ya tukio hili kuonekana. Inaonyesha kwamba Simba wanataka wakae na TFF wajadili, waongee kuhusiana na sakata hili, kwa sababu ifahamike Simba siku ya kesho wanakwenda kucheza, lakini moja kati ya vitu ambavyo vinawashtua watu ni kuhusiana na mchezo huu huenda ukaahirishwa, kwa sababu ukiangalia katika benchi la ufundi la Simba ambalo watakwenda kukaa katika uwanja wa Mkapa, basi tayari kumebandikwa logo ya GSM na Simba hatambui GSM kama ni mdhamini wa ligi kuu kutokana na jinsi ambavyo mkataba huu uliweza kusainiwa. Basi kulikuwa na viongozi wa Yanga, viongozi wa timu nyingine walikosekana. Kwa hiyo Simba wanaoji fair competition iko wapi katika mkataba huu? Lakini kwa upande mwingine ifahamike, mara baada ya tukio hili kujitokeza, ifahamike mchambuzi wa soka kutokea Clouds Shaffi Dauda ameweza kuzungumza sakata hili. Shaffi Dauda kwa mara ya kwanza ameweza kulizungumzia sakata hili. Anasema hivi: wakati sisi wengine tunapambana kuhitaji kuwepo kwa safe ground ya maelewano kati ya TFF na Simba, kutokana na kinachoendelea tukaonekana watatanishi. Propaganda zikapewa nafasi kubwa sana kuliko reality iliyopo mezani, ila tulifahamu vyema itafika wakati ule ukweli mchungu utapaswa kuonekana ambao ni huu. Zimefanywa kila aina ya propaganda na kashfa, lakini zikiisha tu watu wanarejea kwenye hoja ya msingi. Mwisho wa taswira iliyojengwa ya ligi inaharibika kisa kitu kidogo sana. Duniani kote hakuna vita iliyowahi kuisha kati ya shirikisho au bodi dhidi ya klabu kubwa pasipo na kurejea mezani na kujadiliana. Simply ni kuwa wanamtaji wa watu ambao ni watu wadau wa mpira. Wakati bodi ya ligi ya Hispania RFEF inapitisha kuuzwa kwa haki za matangazo ya TV za klabu kwa miaka 50 kuelekea kampuni ya Uarabuni, miamba Barcelona na Real Madrid walisimama ikaisha kwa maridhiano. Zile zama za umwamba zimepitwa na wakati. Unapotaka kufanya jambo, kila mtu ana reason kwa hoja za msingi na kupima uhalali wa jambo hilo, kwa kuwa TFF na TPLB na klabu wote ni familia ya mpira wa miguu. Tunapata tabu kwa kuwa TPLB ambaye ndiye chombo cha klabu hakiziishi interesi za klabu. Tunapata tabu hii kwa kuwa TFF ambao ni watu wa football development wanataka bodi iwe sehemu ya kamati yao. Simba anaonekana leo yupo mbele, ila kinamna yoyote naamini anapokea sapoti ya hata klabu zingine ambazo kwa namna moja ama nyingine haziwezi tu kusema, sio kwamba hawataki pesa, ila haziendani na mialeji wanayo toa. Lakini kwa upande mwingine Shaffi Dauda anaendelea kusema hivi wanaotoa Shaffi Dauda anaendelea kusema hivi: iliwahi Yanga kuondoka uwanjani na wakasikilizwa, na sasa ni wakati wa Simba kusikilizwa. Hata kiunafiki lazima muwasikilize, kwa kuwa wanajua wanachofanya na wanasimamia wanachokiamini. Ogopa sana ukisikia mashabiki na wanachama wa timu wakisema bora tushuke. Mwisho wa propaganda ni mwanzo wa ukweli. Hayo ni maneno ya Shaffi Dauda, lakini hayakuishia hapo tena. Shaffi Dauda anasema hivi: nina miaka zaidi ya 15 kwenye game, sio mingi na sio haba, hivyo najua impact za siasa za mpira kwa taswira ya mpira wetu mbele ya wawekezaji. Nipo kwenye industry ya mpira kuanzia biashara na kuzunguka nchi nyingi nyingi kimpira duniani, si haba, nafahamu vingi kwa kiasi chake. Kinachoendelea ni kujichoresha mbele ya wawekezaji ambao huenda walitamani kuja kwenye mpira wetu haswa wa nje ya nchi. Business is all about image building. Ukishaharibu reputation yako inachukua muda kuirejesha. Siasa kama hizi umeharibu mpira wa Kenya mpaka kesho. Siasa hizi iliwaangusha Uganda, hatutaki kujifunza. Kupitia sakata kama hili ambalo ni la pili kwa ukubwa ndani ya mwaka mmoja, inaonyesha changamoto kwenye mfumo wa uongozi, mfumo wa uwajibikaji na uwazi wa kimikataba. Kupitia sakata hili ambalo mnaliona dogo linaweza hata kuathiri reputation ya mwekezaji ambaye ni GSM. Mmeshawahi kumfikiria GSM? Yeye ni mfanyabiashara na mtaji wake ni watu. Hamuoni kwa songo mbingo kama hizi mnaharibu, mnamharibia? Hamuoni mnachonganisha na Simba? Mpira ni siasa kali sana, jitahidi sana kusimamia suala hili kwa uweledi na unyenyekevu mkubwa. Mifano ipo. Kama suala lolote lile kwenye kanuni halipo, basi njia pekee ni kukaa mezani. Sina chuki na GSM kwa kuwa ni wafanyabiashara kama mimi, sina shida na TFF wala TEPLB, ni sehemu ya familia yangu. Busara iwaongoze kwenye hili. Ni maneno mazito hayo kutoka kwa Shaffi Dauda. Lakini kwa upande mwingine Shaffi Dauda ameweza kusapotiwa na Fahan Kihamu Junior. Fahan Kihamu Junior anasema hivi: wakati Yanga anapigania maslahi yake kiutamaduni kuhusu rangi ya mdhamini kupitia brandi ya guidelines, tuliposimama nao hatukuitwa wanafiki. Wakati Simba anapigania maslahi yake kibiashara tena kupitia kanuni, tunaposimama naye wale Yanga wanatuita wa mchongo. Ni maneno mazito hayo. Mara baada ya chambuzi kuingilia sakata hili, wameanza kuitwa wachambuzi wa michongo. Kwa hiyo kwa upande mwingine Fahan anasema kwamba kipindi wanaipigania Yanga kuitwa wanafiki, sasa wanaitwa wanafiki. Ndio hivyo bwana, sakata linavyoendelea mpaka sasa. Ifahamike kwa upande wa Shaffi Dauda ameweza kuwasihi kwamba viongozi wa TFF wakae mezani na viongozi wa Simba walijadili ili kisha walimalize. Hakika hamna klabu yoyote ile ambayo haihitaji fedha ambazo zimetolewa na GSM. Cha msingi tu ni kuweka mambo sawa kama Simba wanavyotaka. Huenda kesho dabi ikaahirishwa. Hii ni kutokana na sitofahamu ambayo inaendelea kati ya TFF na Simba. Simba wanataka wakae mezani na bodi ya ligi kuu, pia TFF wakae wayaongee haya ambayo yanaendelea, kwa sababu Simba anapinga vikali udhamini huu, kwa sababu ukiangalia wakati udhamini unafanyika, basi viongozi wa Yanga waliweza kuonekana sehemu ya picha za udhamini huu, ambapo Manara alionekana, Senzo Mbatha alionekana, Haji Mfigwa alionekana. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba wanataka kujua nini kipo nyuma ya mkataba huu. Bwana, hebu dondosha maoni kwa kile alichokiongea Shaffi Dauda, unaongelea vipi? Kisha toa credit zako katika sehemu ya comment hapo chini. Na wewe una mawazo gani kuhusiana na sakata hili? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.